Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ni wakati mwingine tena tunakuja na somo. Kwa kweli hili somo nalo ni jipya vile vile. Linasema furaha ya Bwana. Somo letu hili lina kichwa cha somo kinachosema furaha ya Bwana. Karibuni wapendwa, tujifunze somo hili linalosema furaha ya Bwana. Hebu tuanze na andiko. Tuanze na andiko moja kwa moja. Wafilipi sura 4 mstari wa 4 mpaka 5. Biblia inasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Ni aya kwa moyo. Furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini, na upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Wapendwa, mtumishi wa Mungu Paulo anatutaka sisi tuliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu kwamba inatupasa tuwe wenye furaha. Anaendelea mbele zaidi na kusema, tena nasema furahini. Amesema furahini katika Bwana, lakini anasema tena nasema furahini. Hapa anaposema tena nasema furahini, ana maana kwamba furaha ya Bwana huwa ni endelevu. Furaha ya Bwana sio ya muda. Furaha ya Bwana sio ya muda mfupi. Unajua, wako watu ambao ukikutana nao asubuhi mnaweza mkasalimiana, lakini baadaye mkikutana saa 8 ukimsalimia haitiki. Hamjagombana wala hamna ugomvi wala hamjakorofiana, lakini ukiwa unajua hutamlaumu kwa sababu hata na yeye hajui kwa nini amekunyamazia. Lakini furaha ya Bwana ni endelevu na ndiyo yenye matunda. Hapa ana maana, hapa anasema ni kweli kuwa katika jamii nyingi tuna watu namna hii. Unaweza kukutana naye asubuhi, unamsalimia haitiki. Lakini watu wengi hali hiyo hawaielewi. Huyu mtu ambaye unamsalimia mchana haitiki, lakini asubuhi aliitika, anahitaji msaada wa ushauri na maombi. Ndugu zangu, furaha ya Bwana tunatakiwa kuitafuta, na tukiipata tuitunze. Ili mtu aipate furaha ya Bwana lazima ufuate upendo ulioandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 13 ya sura 14 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Wapendwa, ufafanuzi wa upendo huo ulioandikwa katika Wakorintho wa kwanza 14, ufafanuzi unapatikana katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu, hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, huvumilia yote, lakini hustahimili yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, ukiangalia haya maneno haya, kama Mkristo au mtumishi wa Mungu unataka uende vizuri, utembee na hiyo furaha ya Bwana. Ukifanikiwa kujikumbusha haya, upendo huvumilia, yani uwe mvumilivu. Upendo hufadhili, yani uwe mtu wa kufadhili. Upendo hauhusudu. Katika YouTube nimefundisha somo ambalo lina tafsiri ya maneno haya, tafsiri ya kuhusudu na tafsiri ya kutakabari. Wapendwa, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake. Yani upendo, wapendwa, si hauwi na ubinafsi, hauoni uchungu. Wapendwa, uchungu, labda nikwambie, uchungu ni mtu anakukosea, sawa, unamsamehe, lakini bado unakuwa na maumivu ya ndani makali sana. Una maumivu ya ndani, hupati amani. Hapo kuna mambo 14 aliyoorodhesha mtumishi wa Mungu Paulo kuhusu upendo. Tuliona katika somo la kunena kwa lugha ndani ya YouTube. Ukiandika Mwalimu Enock Tuza unaweza kupata kunena kwa lugha, somo la kunena kwa lugha. Wapendwa, hatuwezi kupokea karama ya Roho Mtakatifu kama hatuna upendo huu wa kimungu. Mtumishi wa Mungu nilimsikia akifundisha somo lililonibariki sana, hasa aliposema imani tuliyopokea ina nguzo nyingi, lakini mbili ya hizo ni hizi. Nguzo ya imani yetu ni amani na furaha. Wapendwa, kama mtu huna amani huwezi kuwa na furaha, na kama mtu huna furaha huwezi kuwa na amani. Yeyote anayeamini kuwa Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wake awe na amani na furaha. Wapendwa, kinachotangulia ni amani. Ukishakuwa na amani, basi na furaha itakuwepo. Amani inaleta furaha, nayo husababisha amani. Yaani amani inaleta furaha, lakini ikishakuwepo furaha na amani inaongezeka. Hivi viwili huenda pamoja. Bwana Yesu alipoondoka kwenda mbinguni, alituachia zawadi mbili. Alituachia amani ya Mungu, akatuachia furaha ya Roho Mtakatifu. Hivi vitu viwili ndivyo alivyotuachia. Tunapata katika kitabu cha Injili ya Yohana sura 14 mstari wa 27. Amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu uwapavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msione woga, msiwe na woga. Ndugu zangu, Mungu wetu katika jina la Yesu alituachia mambo mawili. Alituachia amani ya Mungu na alituachia furaha ya Roho Mtakatifu. Ndio maana kichwa cha somo hili kinasema furaha ya Bwana. Na mtu akiwa na furaha ya Bwana, kwa kweli hata maisha yake yanakuwa marefu, hana msongo wa mawazo huyo. Wapendwa, amani ndani ya Kristo, hata kama mnapitia magumu katika maisha, bado unatakiwa kufurahi. Kwa mfano, umeachana na mume wako au na mke wako, umeibiwa gari, umefukuzwa kazi, umefiwa, una changamoto yoyote, unapaswa kuitunza amani ndani yako. Yaani mambo yote yanayokukabili uhakikisha hayaondoi furaha ya Bwana ndani yako. Yapo mambo yanayoweza kuondoa, yaani kuna mengine nimeyataja hapa, mtu anasema ni magumu. Kwa mfano kama kufiwa, wapendwa, hakuna anayezoelea hicho kitu, lakini bado furaha ya Bwana inatakiwa. Ndugu zangu, nirudie tena hapa, amani ndani ya Kristo, hata kama mnapitia magumu katika maisha, bado unatakiwa furaha ya Bwana usiache. Kwa mfano, umeachwa na mume au na mke, furaha ya Bwana inatakiwa ibaki hapo. Umeibiwa gari, furaha ya Bwana iwe hapo. Umefukuzwa kazi, furaha ya Bwana iwe hapo. Umefiwa, furaha ya Bwana iwe hapo. Una changamoto yoyote, furaha ya Bwana iwe hapo. Unapaswa kutunza amani ndani yako, ndipo furaha ya Bwana itakapokurudia ukitunza amani. Hebu nizungumze kidogo wapendwa. Wako watu ninyi mnajua ambao Mungu amewajalia kuwa na furaha ya Bwana walivyoweza kuitunza. Kijana mmoja akaunguliwa jengo lake lenye thamani zaidi ya bilioni 1.5. Jengo la bilioni 1.5 ameinvest hapo, lakini anakaribia kulifungua bado wiki moja, anaamshwa usiku, anaambia jengo limeungua, na ndio mtaji wake wote, amemaliza kila kitu pale. Alipokwenda pale, anafika anakuta linaungua. Wale waliomzunguka wakafikiri atajitupa, wakamwona anaenda pembeni, anapiga magoti, anaomba. Anasema alipoomba alikuwa anashuhudia, aliondoka pale ana nguvu, akawa anawatuliza wale wafanyakazi wake ambao walikuwa wanalia, tulieni, tulieni, wanamshangaa. Jengo likateketea lote, likateketea lote. Anarudi nyumbani, anamwambia mke wake, mke wake haamini, anamwambia ni kweli limeteketea. Lakini anawapigia hata wazazi wake, wazazi wake wanasema jambo hili ni kweli, kweli limeteketea. Lakini watu walishangaa kumuona alivyosimama. Inafika Jumapili iliyofuata, anasimama kanisani, anamshukuru Mungu na anatoa sadaka ya shukrani. Anasema ninamshukuru Mungu kwa sababu jengo langu limeteketea, lakini pamoja na kwamba jengo limeteketea, namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimesalimika, wafanyakazi wamesalimika, nyumba za majirani hazikuungua, hakuna aliyepoteza maisha pale. Kwa jambo hili namshukuru Mungu sana. Watu wakainama. Angalia, huyu kijana ameamua kuhifadhi furaha ya Bwana, amehifadhi furaha ya Bwana, hakutaka iondoke. Lakini angalia, nakumbuka zamani nikiwa mahali fulani vijijini huko, ilitokea mama mmoja kaugua. No, kijana wake aliugua. Alikuwa na kijana wa kiume mmoja na watoto wa kike wawili. Alipokuwa ameugua huyo kijana, akaenda kulazwa hospitali, lakini alienda kutembea hospitali kuwaona wagonjwa wengine. Mama mmoja akakuta kitanda cha yule mgonjwa wa kiume amezungushiwa kama pazia, wanaita screen. Sasa yeye aliamini kabisa kwamba pale amezungushiwa, maanake ana hali mbaya sana. Sasa akampelekea habari mama yake kwamba mwanao nimekuta yuko pale hospitali, lakini kitanda chake kimezungushiwa screen, kimezungushiwa ile pazia la wanazungushia wagonjwa wakati wa kuwahudumia. Mama yule yeye alifahamu kabisa kwa kuwa wamezungushia pazia ameshafariki, kwa sababu anajua wakimzungushia pazia inabaki ni kumpeleka mochari. Sehemu ile walikuwa wanalima kahawa, kuna madawa ya kahawa ya kutibu kahawa. Alichukua akasema, kwa kuwa mwanangu amekufa, mimi nasubiri nini tena? Akachukua akanywa. Wakamkimbiza hospitali, akafia njiani. Lakini bahati nzuri hawakumwambia yule kijana kwamba mama yako amefariki. Lakini binti yule alipotoka kazini anakuja, anafika anakuta taarifa kwamba kaka yako si unajua kama anaumwa, ndio, lakini mama yako amepata taarifa kwamba amekufa, lakini yeye amekunywa sumu, ameondoka. Amekunywa sumu mama yeye. Alienda kuchukua sumu iliyobaki ile, akashusha naye akanywa yote. Wanahangaika kumpeleka hospitali, akafia njiani. Alipokuja yule mwingine akakuta wameondoa sumu zote, wameziondoa. Anauliza vipi? Nani, wameshafariki watu wawili, lakini kwa ajili Ikabidi kumfunga kamba na kumzuia na kujaribu kumtuliza. Baada ya siku 3 akatulia, na msiba haukufanyika pale, ilibidi ufanyike sehemu nyingine. Na taarifa yule kijana alikuja kupewa wakati anakaribia kutoka hospitali. Wapendwa, ndio maana furaha ya Bwana hapa nimetaja, hata kifo kisikuondoe kwenye furaha ya Bwana. Nimeshaona watu wengi, mama mmoja alifiwa na mume wake, alilia kwa ajili ya mume wake amefariki, na yeye akafa saa hiyo hiyo. Wapendwa, furaha ya Bwana.